Anyways, moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuperform pale katika mji wa Ruangwa kwenye viwanja vya madini kwenye Wasafi Festival 2024. Hapa namzungumzia Mr Blue Vice, na ndio maana nimeanza na nyimbo yake. Sasa bana, tunaelewa huyu mkaka siku zote huaga anauaga sana akipandaga kwenye stage. Yaani siku zote huaga hana show mbovu. Alipata nafasi ya kuperform na uzuri ni kwamba alipata pia napo nafasi ya kuongea na mashabiki wake wa Ruangwa, na moja kitu ambacho mimi nilikipenda sana ni yeye kujiita King wa Rap. Inawezekana wewe usio unakubaliana nayo, lakini mimi nakubaliana nayo kwa sababu mwisho wa siku kuna namna ambayo amechonga barabara kwenye rap game, na pia napo kujiita king of rap sio kitu kibaya. Na mwisho wa siku bana, moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea pale kwenye stage ni kusema kwamba ana miaka 21 kwenye game, na mwisho wa siku kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya. Mimi sitaki kuongea sana kwa wewe ambaye haukuwepo pale kama mimi, twende tukapata hiyo experience ya kumuona King of Rap kwenye upande wa stage ya Wasafi Festival kwenye Ruangwa au Wasafi Festival 2024.
E bana, leo nimekaa nimefikiria kwamba nimeanza kutoa hit song toka mwaka 2003 na leo ni mwaka 2020 na ngapi? Nimetimiza miaka 21 kuwa king wa rap. Kama unakubaliana na hiyo Ruangwa kwamba mimi ni king wa rap, mkono moja yo namna hiyo, chapa
Yeah, BC Babylon, Harry Summer, Mr. Blue, Blue, Blue.
Ruangwa
Imetoka mbali, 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 mbali.
bali
Yeah, whoa that, whoa that. Say record, record.
Ruangwa.
Lazima tushereke kwa kile kilichofanyika, au sio?
Let's go. Let's go.
Let's go.
Let's go. Nishatembea
Nishatembea kwa miguu kabla kuwa Mr. Blue. Hakuna sister du wala brother du alenijua zaidi ya joto, mvua na msoto lonikuza nikakua, labda ghetto na washikaji wananijua kweli, shida kama moto zinaunguza unaungua.
kuna sister tu wala brother tu wala zaidi ya joto mvua na jua
Amani Dar es Salaam, nyumbani Dar es Salaam, rest in peace my mom.
Unajua, kwa sisi wengine ambao hatukuwepo Ruangwa, kuna namna ambayo tuli celebrate Wasafi Festival kinamna tofauti. Tulikuwa live kabisa kuangalia kwamba show inaendeleaje, na moja kati ya wasanii ambao pia mimi nilipenda performance yao na nitakwambia kwa nini. Hapa namzungumzia G Nako na ngoma yake ya Komando Kipenzi, na ndio ngoma ambayo alifungulia, yani entrance yake, na nilipenda entrance yake ilikuwa ni tofauti sana. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku sisi tumezoea kwamba msanii labda kikawaida anaweza akapanda tu akaperform on stage pale hivyo, lakini yeye aliamua kutoka akaanza kuimba kutokea kwa mashabiki. Kuna namna mimi nilikuwa kwenye TV na muangalia, jamani, G Nako yuko wapi? Uko wapi? Kwenye stage ilitokea kama intro fulani hivi ya mandege, ma helicopter yanapita, mimi nikasema okay, sasa G Nako yuko wapi sasa? Which was really nice kwa sababu at the end of the day sio kila siku zote unapata nafasi ya kuwa karibu that much na star wako. But anyway, sitaki kuongea maneno sana, tukamwangalia Kabig G.
Yeah! Washata! Yala ya sifa na fakla masafi. Yala ya sifa na fakla masafi. Yala ya sifa na fakla masafi. Yala ya sifa na. Ah, wanabita wanabita akiwa wafaki. Unaona sifa kwa sifa. Wetele kujigiga. Walipone ndani hapa. Sasa kujuka kitako. Wanafulu mipapa. Kama fululu mipata. Asapoleni. Na wote. Natakia. Na wasalia. Wamloachwa. Wamnadai. Sio na bebi. Wakakojewe. Nani sasa? Mwambie sisi. Nani? Nani? Mwambie sisi. Nani? Nani? Yani utamka bikichi. Kabikichi. Yani utamka bikichi. Komando. Mwambie sisi. Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga. Ah, kamfuma na katoto katanga, kamfuma kame. Abati! Mama Queen, nipe tena, hapa chini, shuka tena, wana nini? Chepuko leo nekasalitiwa, kiwa mtu sumu kuna maziwa na kucheza.
Wanasema siku hizi hakuna fungate, mapenzi hayana thamani. Hivyo waambie wanaopenda wachache, wengi wanatamani. Ndugu yangu kuimba sijui. Anyways, jamani, why nimeimba hii ngoma? Kitinda mimba kutoka WCB Wasafi, hapa namzungumzia D Voice Jini, alipata nafasi na yeye ya kuperform kwenye mji wa Ruangwa, na kikubwa kabisa nikukumbushe, hii ndio mara yake ya kwanza kabisa yeye kuperform kwenye Wasafi Festival, kwa sababu alizinduliwa mwaka jana, this time around na amepata nafasi ya yeye kuwepo kwenye list ya kuperform. Sasa bana, why nimeimba hii ngoma, nenda kamwambia yeye akaamua kudedicate hiyo ngoma pia na poa show love kwa bosi wake Diamond Platnumz na kuonyesha ile support, kwa sababu mwisho wa siku ni moja kati ya ngoma ambayo yeye anazielewa, lakini pia napo ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba kushow support na kumuonyesha kwamba sikiza nikwambie jamani, huyu mzee mimi namu appreciate sana sana. Na mwisho wa siku alipata nafasi ya kuimba na mashabiki wake wa Ruangwa. Twenzetu kamwangalie D Voice Jini,
Si washa taa baba. Yeah. Mkono hivi, tuimbe mkono juu hapa. Say, everybody say, nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie se, nasema sauti hazitoshi, jinsi navyompenda, asante, na kama mapenzi bado so ningemuru nyota na bara mwezi ziwe mali yake yeye. Mimi natamani la tatizo siwezi, wenda ngefanya nielewe. Ona sisi alinifunza mapenzi, nilikuwa sijui kamwambie. Akanidatisha kishenzi na nyimbo nzuri nimwimbie. So sidanganywe na gari buru. Asante. Akanichusha thamani penzi nalompenda kisa. So sidanganywe na gari burudani na fedha, mimi akanichukia. Ona mwambie, nataka nione mkono hapa, moyo wangu naumia. Oya, nenda kamwambie. Aha.
mmoja kati ya wasanii wangu pendwa kabisa kwenye stage ya Wasafi Festival wakati wote, muda wote ni Mbosso Khan, kwa sababu bana huyu jamaa hana show mbovu, na kuna namna ambayo siku zote akipanda kwenye stage anakuwa anakiwasha. Nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana nakumbuka kwenye Wasafi Festival kila time ambayo akipanda ile ngoma yake ya Selemani alikuwa na very creative. Kuna namna ambayo akipanda kwenye stage watu kwanza kabla hata hajaimba, kuna namna ambayo tulikuwa tunamuona kwamba like yo, I just can't wait kumuona Mbosso akiperform na ngoma yake ya Selemani. Na this time around hajatuangusha sisi ambao tunapenda ngoma ile, lakini pia napo tunaelewa muziki wake kwa ujumla, aliperform. And this time around pia napo kwa uzuri wake aliperform akiwa na Selemani mwenyewe. Kwanza akaingia pale kama jini fulani hivi, akakaa amependeza, amepoa, alafu mwisho wa siku bana Mbosso akaja akatoa show yake ya kibabe na kuishia hapo. Moja kati ya kitu kingine ambacho mimi nilikipenda kabisa kutoka kwa Mbosso ni kuimba ngoma ya Posha ya Aslay. Tunafahamu wao walikuwa kwenye kundi moja kutoka kwenye Mkubwa na Wanawe, na mwisho wa siku baadaye kila mmoja akawa na maisha yake mengine. Lakini sasa kuongea sana mimi leo siko kwa ajili ya kuongea sana, tuanze tukaangalie performance kali kutoka kwa mkali wa Selemani, lakini pia hapa tunamuita kama Mbosso Khan Mshedede.
Mirungi mishisha mibange Selemani, ili uje kulipa unadanga tu mezani.
Ruka juu!
Mirungi mishisha mibange Selemani, kujipostisha kama we bosi.
We Selemani we
Sele, sele,
Sele, we Selemani we
sele, sele,
we Selemani we
sele. Oya Selemani wa
Selemani Sele.
sele. Nachotaka mikuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa wewe inaonifanya paka mimi shawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa. Hey, sogeza kitika nikueleze machache alonikuta. Kuna kijana, I love you so much.
Okay, uzuri wa jukwaa la Wasafi Festival sio tu wasanii wanapataga nafasi ya kupanda, lakini pia napata viongozi mbalimbali wanakuwaga wana bless The stage ili kwa namna moja ama nyingine kuongea na wananchi hao na wananchi wao. Na this time around bana, mwenyekiti kutoka umoja wa vijana wa CCM, hapa nazungumzia UVCCM, ambaye Ali Mohamed alipanda pia napo kwenye stage na kuongea na wananchi. Na uzuri ni kwamba hakuishia tu hapo, kwenye simu alikuwepo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye tu nikukumbushe huyu ndiye mbunge wa Ruangwa. So wakati wa blessing zake akaongea na wananchi, lakini pia napo kutupa pongezi zetu sisi wana Wasafi Festival kwa ujumla wake.
Bwana, kumbe Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Kassim Majaliwa alikuwa anatutazama live nyumbani. Napozungumza hapa yuko kwenye skrini, anaona namna gani Ruangwa jinsi ilivyoamka. Na kwa bahati nzuri ametupigia simu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mjumbe wa kamati kuu. Wana Ruangwa oye! Wana Ruangwa oye! Wasafi Festival Ruangwa 2024 oye! Wana Ruangwa wenzangu, pamoja na marathoni kuanzia asubuhi, lakini hatujachoka na nyie. Tunashiriki pamoja na Wasafi Festival katika kuzindua tamasha lao. Hakika wana Ruangwa leo mmenivesha nguo nyeupe, hongera sana. Diamond oye! Nimefurahi kwa namna mlivyoonyesha furaha yenu, mnacheza kwa kasi, kumbe mnajua na rekodi za Wasafi zote. Hongera sana. Wasafi oye! Diamond oye! Dada yetu Shamira namuona hapo, dada Shamira Mshangama namuona hapo, mpigie makofi dada Shamira.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana.
Ndio,
Hakika vijana wanafurahi sana,
ndio.
na kama nilivyoahidi kwamba leo tutafanya burudani mpaka jua linatoka, mpaka asubuhi.
The Queen of Bongo Flava, hapa namzungumzia mwenyewe kabisa Bibia Zuhura Zuchu, mkali wa hizi kazi, moja kati ya wasanii bora kabisa ambao aliwahi kutokea Tanzania. Bi Zuhura bwana alipanda on stage, kwanza alipendeza sana, nimependa the way outfit yake ilivyokuwa, lakini kiukubwa kabisa alionyesha kwamba sikiza nikwambie, kuna watoto wa kiume lakini mimi mwenyewe hizi kazi ninaziweza jamani, ninaziweza. Mzanzibari yule hana shughuli mbovu, na performance yake ilikuwa kali sana, the way alivyokuwa na dance kwenye stage, the way alivyokuwa anaimba ilikuwa ni nzuri sana. Tunaweza tukaangalia performance fupi kutoka kwa Bibia Zuchu kutoka WCB Wasafi.
It's the kids, baby.
Bathi
Zombie, eh, we zombie we.
ay ibububu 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 tona ibububu ibububu base ibububu.
Saa 7 ya usiku, ila siku nzima siku sijaona simu yako, eti nije tuongee, unafaa masiara, unaniona mikenge, unaniona mimi fala. Katuma ya kutolea lakini sie nauli yake nakula lakini sie asiendi, nasema si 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 ai mama si si
Watoto wa Ruangwa,
Asa. Asa.
Tunacheza
Bathi asa ay ibububu Ibukubuku bathi fithi bukubuku. Ibukubuku tana fithi bukubuku. Ibukubuku bese fithi bukubuku. Ibukubuku bathi ibukubuku. Ibukubuku tana fithi bukubuku. Ibukubuku bese fithi bukubuku. Ibukubuku tana fithi bukubuku. Ibuku
Siendi wanangu, siendi. Katuma ya kutolea lakini siendi. Nauli yake nakula lakini siendi. Ai siendi, nasema si, ai mama.
Oya we, 1 2, eti utakuja? Nauliza utakuja? Wadada mnakuja? Eti utakuja?
Sawa, but last but not least we have Diamond Platnumz, mkali wa Koma Sava, lakini huyu sihitaji kumwelezea sana kwa sababu tunajua the way akipanda kwenye stage anakuwaje. Sasa nikurudisha nyuma baada ya kutoka kwenye ile phone call na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia napo mbunge kutoka mji wa Ruangwa, kuna namna ambayo tukaenda kuangalia performance ya Diamond Platnumz, lakini pia napo alipata nafasi yeye kuongea machache, na kikubwa ni kwamba kuwatia moyo vijana. Kuna namna ambayo kila mtu ana ndoto zake, kila mtu kuna sehemu anataka kufika, kila mtu kuna namna ambayo anatamani maisha fulani, lakini leo hii tunamuona Diamond Platnumz, tumemwona akikua kwenye game tokea alivyokuwa anaanza na ngoma yake nenda kamwambia na zingine ambazo zilikuwa hazifahamiki, mpaka sasa hivi ana Koma Sava ambayo dunia nzima inaifahamu. Kuna namna ambayo he is proud, lakini pia napo we are proud of him. So alipata nafasi ya kuongea na wakazi wa Ruangwa na Watanzania au kama watu wote kwa ujumla, na kikubwa ni kwamba kuonyesha kwamba wasikate tamaa, maisha yapo. Hata yeye mwenyewe kuna ndoto alikuwa nazo na sasa hivi ameziachieve. Mfano, alikuwa anatamani kwamba na yeye one day amiliki magari ya kifahari kama Rolls Royce ambayo ukiangalia thamani yake hii ni sawasawa na bilioni 2 za Kitanzania, na kuna namna ambayo he is proud kuwepo na vitu vizuri, lakini pia napo anafanya biashara zake na vitu vingi. So kikubwa ilikuwa ni kwamba kutia moyo wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine, jamani, mbona hivi vitu vinawezekana? So kwa yoyote ambaye unaamini katika ndoto zako, pigania na kila kitu kinawezekana. Tunaweza tukamcheki Diamond Platnumz, then turudi nikwambie tuna nini tena kingine.
Mwaka 2018 niliwaambia kwamba moja ya vitu nataka nifanye, nataka ninunue Rolls Royce. Wakaongea sana, huwezi kununua Rolls Royce wewe, itawezekanaje bana, toka hapa bana. Angalia, Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake, nikanunua tena, nilinunua Rolls Royce ya mwaka huo 2019, 0 kilomita. Ile Rolls Royce mpaka nafika nchini Tanzania ilitumia kama dola 974, sasa na bilioni 2 sasa hivi kama na pointi 7. Miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa mjivunie sana kama msanii wenu Diamond, mshikaji wenu, ndugu yenu, mnanipambania kwa sababu ya support yenu. Pale nyumbani kuna gari imepakiwa ina thamani ya bilioni 2.7. Hiyo natembelea tu.
Yes, bana, kwa wewe ambaye ulikuwa hujaangalia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, lakini pia napo ulikuwa hujatembelea kwenye upande wa kuangalia live kupitia Wasafi TV, I hope deni limefutika kidogo, kwa sababu kuna namna mimi nimekuletea ile summary fupi ya kile kilichotokea Madini, viwanja vya Madini, lakini pia napo kwa ujumla wake Ruangwa palitokea nini, nani alifanya nini. Lakini pia unaweza ukatembelea YouTube channel ya Wasafi Media ukaangalia kwa ukubwa show ya mtu mmoja au msanii mmoja mpaka wengine wote, kukidhi haja yako wewe unaoitaka kujua kwamba Whozu walifanyaje on stage, Weusi walifanyaje kwa ukubwa kabisa mwanzo mwisho. Na this time around bana, hiyo ndio ilikuwa recap fupi ambayo nilokuletea kwenye upande wa wakazi wa Ruangwa, vile the way tulivyofanya Wasafi Festival. Na this time around bana, tunaelekea mkoa wa Mtwara. Na mimi bana, kitu ambacho ninachokipendea, kwa sababu the more tunavyozidi kwenda kutoka kwenye mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kuna namna vitu vinabadilika, wasanii wanaongezeka, kuna wale wengine ambao tulikuwa tamani kuwaona, this time around tunawaona. Kwa mfano, this time around kwenye mji wa Mtwara watu watakao perform kuna Chino Kid, jamani ni mwendo wa mapiano, Jay Melody, Lava Lava, Baba Levo, Young Lunya, Whozu, Zuchu, Weusi, Mbosso Khan Mshedede, Barnaba, D Voice, Jux pamoja na Diamond Platnumz. Ile ngoma ambayo inayo trend ile ya Ololulefu, something like that kama nitakuwa nimekosea, ambayo ni ya Jux ambayo featuring Diamond Platnumz. Pengine for the First time tutaona wakiperform on the stage live kabisa kwenye mkoa wa Mtwara. So kuna namna ambayo wakazi wa Mtwara they are very blessed kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaenda ku happen for the first time.